No. I mean mbegu inatokana na nini?
Hii imetoka Mama
Ndio uanze kuchipusha.
Hii tunasema meristem shoot tip.
Imetoka Mama Kwenu.
Meristem shoot tip katika plants.
Sio hapa kwa mimi.
Yani
Mgomba.
Hawana lab.
plants, any plants. Even a single cell unaweza ukaimultiply kwa kutumia tissue culture.
Sure.
Tofauti na animals.
Wanataka kucheza.
Animals lazima kuwe na seli ya kike na ya kiume.
Kwa hiyo hiyo ni meristem moja.
Nani?
Imetoa hizo.
Huyo hapa.
Ukitoa meristem moja, unapoanza kuiculture kuna hatua zake.
Mimi mwenyewe nimemuogopa.
Unaisubculture, then inakuwa inatoa ina multiply.
Sio mama mkubwa hapa.
Unapokuwa maabara mwanzo tunaanza na initiation, then tunaingiza kwenye media, ni growth regulators zinakuwa tofauti na formulation tofauti. Zile growth regulators zinasaidia sasa multiplication. Yaani inakuwa ikizaa ndani ya chupa, inatoa suckers.
Lakini wana lab ya kuzalisha na wao ya kwao. Lakini maisha hawana.
Inazaa, unahamisha tena inazaa hivyo hivyo.
Miche ndio hawana.
Na vipi kuhusu kwa mbegu?
Kwa mbegu, kuotesha mbegu.
Mkopo hawezi kuwa na
Kwa plant kuna ile embryo rescue pia inafanyika. Yaani kuna hizi ambazo tunatumia hizi wild type banana.
hii ikapower zaidi ya hizi. Inaweza ikahold zaidi ya hizi.
Wanafanya kwenye breeding.
Sasa
Ukizicross zenyewe zinatoa kabisa mbegu hapo katikati. Kwa hiyo ukichukua ile mbegu una break unapata ile embryo, una culture then
ni wewe unaziminimize muda. Ni wewe una control number of.
Inatoa watoto na yenyewe.
ina. Sikilizani, aongee mtu mmoja.
Kimoto, nani Capricorn?
Zile seli zina hatua ya ukuaji. Kwa mfano kusema kwamba sisi binadamu kwa kukamilika kwetu tuna viungo mbalimbali. Na viungo kuna kitu kinaitwa tissue, si ndio? Na kwa migomba na penyewe kuko hivyo hivyo.
Maji tu.
Kuna tissue ambazo zenyewe zinafanya kazi tofauti tofauti.
Hapa.
Kuna zingine ambazo zinasafirisha maji, nyingine zinasafirisha virutubisho na kadhalika.
Maji yenyewe inakuwa
Sasa kabla seli hazijaungana kufanya hiyo kazi, mwanzoni kabisa zikiwa changa zinakuwa hazijapangiwa kazi ya kufanya, si ndio? Sasa hizo ndo tunaziita, wanazosema kwamba ni meristematic cells, si ndio? Ambazo bado changa unaweza ukazibadilisha kwenda kwenye, hazijapewa kazi maalum. Zitakapokuwa kubwa inawezekana zikapewa kazi ya kusafirisha maji, kutengeneza tishu za kusafirisha chakula, kutengeneza tishu za kwenye mizizi na kitu kama hicho, si ndio? Kwa hiyo hicho anachosema kwamba ni cheupe ambacho ni kidogo ni muunganiko wa seli nyingi ambazo hazijapewa kazi bado, si ndio?
Cluster.
Ambazo sasa tunaweza tukazichukua na tukazifanyia kazi yetu kuweza kutengeneza mmea mzima.
Ambazo umezitoa kule kwenye ule mgomba.
Yes. Yes.
Ukiniambia hivyo sasa.
Labda mimi nikusaidie kidogo kwenye kuelewa hii teknolojia ya tissue culture kwa lugha nyepesi sana ambayo nilisaidiwa mimi kuelewa.
Tumeeleza hii ni chemicals, sio media. Na unapofanya na chemical lazima uwe makini.
Yaani wanachokifanya wenzetu ni teknolojia kubwa sana.
Hujui chemicals ambazo hujui chemicals ambazo zimo ndani
Kujua kila kitu kwa sisi watu wa nje ni
Ni ngumu.
ya.
vigumu. Lakini cha msingi wanachofanya ni kwamba wanachukua kiini kutoka kwenye mti, mche wowote ule, sawa?
Ndio hicho.
Kwa lugha rahisi sana ni kwamba wanafanya photocopy. Sawa, vinatoka kama hivyo vimgomba, wakichukua hicho kiini tete hicho, katika kimoja wanachochukua unaweza kupata vimigomba vingine labda hata milioni 3, milioni ngapi, si wenyewe wanajua. Sawa? Ambapo sasa wao wanapita kwenye maabara humu wanaangalia. Si unapofanya photocopy jamani, kuna vingine karatasi na kwama, si inafanyaje? Kwa hiyo watatoa toa mpaka mwishoni watakuja kukwambia kwamba sasa hapa tumepata migomba kadhaa, migomba kadhaa ambayo wewe unaweza ukaitumia. Ila hapo katikati pana teknolojia ndio hiyo wanaita tissue culture.
But sio Mount Meru kule.
Pia kuhusu media ambazo hazitokani na udongo, ambayo haitokani na udongo. Hii hapa inaitwa peat moss. Peat moss ambayo ni ya kiwandani. Sawa sawa. Hizi zinakuwa zinauzwa viwandani. Bei yake iko juu kidogo. Begi ya kilo 50 wanauza mpaka kwenye 180,000 mpaka 200,000. Mfuko kama huu wanauza kwenye 20,000 na kitu 25 nadhani. Mfuko kama huu. Kwa hiyo hii ni media ambayo ndio tunaitumia kwa mara ya kwanza wakati mimea inapotoka maabara. Unaona inakuwa na moist. Yaani jinsi inavyokuja ilivyotengenezwa tu inakuwa na moist.
Hiyo mnunua wapi mwalimu?
Hapa mjini Balton kuna watu karibu watu wawili watatu wanakuwa nayo.
Balton wamenipa bei ya 150.
Hii wana ya labda ya jumla, lakini kwa reja reja
Bei ya jumla. Rejareja wanauza 160.
na 60.
Sasa hivi nimewapigia, nilikuwa naongea nao
160 laki.
Sawa, basi wenyewe itakuwa ni cheap.
kwa kilo 50
Kilo 50. Kilo 50 hata migomba mlionipa
Itakuwa ni cheap.
ambayo inatosha viriba 70.
inatosha.
Kilo 50.
Riba 70 tu. Yaani na paketi 70. Hizo container 70.
Hizi tray 70.
Lakini zenye 200 tray.
Kwa hiyo baada hapa tunanyeshea. Pius, hebu tuletee maji. Baada hapa tunanyesha.
Hiyo kwa ajili ya nyanya.
Hivi Devota aliondoka na nini?
Yupo.
Kuna ile miche ilikuja jana.
Chua.
Ya Tigo mwambie alete na gloves. Iko kwenye nani chupa.
Mwalimu, tray ina vyumba vingapi hiyo tray?
Hii ina 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 7 8.
Wewe pale inafunika hiyo.
6.
Inafunika hiyo. Limemkosa lile.
Ndio shaba angemwaga hivi tungemuua. Na njaa sasa hivi.
Haujaleta gloves na hii. Nimesahau.
Pole bwana mzee.
Yaani wewe ungemwaga shaba la msiba tungekuua. Njaa.
Jiwe limecheza. Pole sana baba.
Sawa, sasa hii ni miche ambayo imetoka maabara. Si unaona jinsi ilivyo? Sijui hata ni aina gani wameweka tu namba.
Hii ni kisukari.
Ni kisukari
kutoka Uru. Sosi yake ilitoka Uru. Uru ni Kilimanjaro hapo hapo. Imekuwa wekwa kwenye routing tarehe 6 mwezi wa 11.
Sawa, kwa hiyo ina maelezo.
Mwaka 2021 ndio iliwekwa routing.
Ni kisukari.
Ni kisukari.
Tumeshaelewana nadhani. Tuna lugha moja. Kwa hiyo tunapokuwa tuna miche yetu kama hii tumeipokea tayari kutoka maabara, tumesema ndani inakuwa na hiyo media ambayo ni chemicals, ni formulation ya chemicals mbalimbali. Kuna chemicals nyingine sio nzuri. Unapofanya na chemical ni vizuri kujitahadhari, kujiprotect. Unaweza ukatumia mikono sawa, lakini inategemea na chemicals zilizoko pale. Kwa mfano gibberellic acid sio nzuri kuitouch, inategemea. Nyingine zinaweza ikawa kama umeweka hiyo, inategemea umeweka chemical gani kwa ndani. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini. So hiyo kwani inatumika tena?
Inatakiwa itumike, inatakiwa nirudi
Hiyo pamba si unaenda ku sterilize nyingine, unarudisha hiyo. Sorry.
Kubadilisha pamba hapa ni kazi.
Sorry.
Haina shida.
Baba, maski vipi? Au haina shida?
Hapa sidhani kama kuna fume yote. Umesikia smell yote? Sidhani. Hii tunao touch inategemea hiyo ya kwenda kwenye mask.
Atakulinda.
Kwa hiyo tunatoa tu taratibu, unaweka kwenye maji safi.
Ndio.
Hapa si unaona unapotoa bado media haiwezi ikaisha. Inakuwa kwenye mizizi.
Mzee vipi?
Mzigo la chai moja safi sana.
Naomba hiyo ni ya kumwaga sio. Kwa hiyo sasa inatakiwa uoshe. Ingekuwa na running tape wote inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo tunaosha hizi media, yani zisiwepo kwenye mzizi.
Kwa sababu stage nilivuka sitauliza maswali mengi.
Unahakikisha inakuwa clean.
Ndio maana tuliachia kuoda hivi tu.
Sisi tunaachia tu akina chuo tuwape hela. Watuletee mambo yashatengeneza tayari.
Hii. Sasa sikwambia unaweza ukajikuta umemnyonga mfanyakazi.
Kama kiasi kimoja kwa kina cost 50 cent dola.
Au alitoe kula asioshe, anataka kuharakisha. Anaona nani kama maji. Yeye ni kama hormone.
Hii inakuwa yani na virutubisho vingi. Ukiweka tu ukiacha na media, bacteria lazima wana inakuwa kama ni culture media ya bacteria.
Basi ameshaangalia masomo. Kama ukiiweka hii ukaacha hivi bacteria watajaa.
Bacteria
Bacteria watakuja kufuata hiyo asali, hiyo sukari.
Ni chakula kizuri kwa bacteria.
Sasa hii inaweza nikaitumia wapi kwenye shamba langu?
Hiyo usitumie maji yote.
Ili nisipate hasara. Growth hormone. Ni maparachichi. Unaweka maji vizuri unaosha.
Akamcha 1150.
1150.
Unapiga.
Nani Neema? Nani? Samahani Devota. Kuna hizi labels huku zinatumika kuoteshea, kuandikia za mbao. Hebu cheki hapo Bush House kwenye drawer, leta hata moja.
Hata tatu.
Alete tatu.
USD.
Kama ziko ambazo hazijaandikwa. Cheki hapo kwenye hiyo drawer.
Na uona mzungu hatumwezi. Hatuwezi bado. Tuendelee na majungu yetu. Tuendelee tuna uchawi.
Kuna profession, hebu saidie, kuna mtu
Wale walifukuzwa mikono.
Tunaiotesha.
Akiwa na maana kwamba unapotoa risiti kodi inaendelea, yule sio Mhindi.
From Netherlands, na ndio kazi yake tu.
Unaweza ukachora. Sisi hata hizo coconut fiber zinazotokana na vifuu vya nazi. Tuna nazi nyingi lakini tunaagiza kutoka nchi. Kwa hiyo ni kufikiria tu, ukiweza kufungua kiwanda. Yaani hapa tunaotesha. Sasa kuna wengine walikuwa wanasema unaweka nani root hormone, inategemea. Sisi hatuweki hormone na inafanya vizuri. Kwa hiyo mizizi unaweza ukaiotesha hivyo ama sio lazima
lazima kuweka rooting hormone, kuangalia kwamba inafanya vipi rooting hormone au without rooting.
sisi Waafrika Wale watu wanaopewa madaraka kupiga kodi na nini, kwanza ule usumbufu peke yake
Kwa hiyo unaiotesha haina tatizo.
Ile biashara.
Kama mizizi iko michache, kuna nyingine hii mizizi bado unatoa, yani unakuta imejaa kama nyuzi hapa.
Kama kubwa ingeendelea
mirefu. Kwa hiyo
unakata tu.
Unakata tu.
Sasa hii mizizi yake iko midogo, kwa hiyo hata ukipunguza inakuwa haina maana.
kwenda vizuri zaidi Na nyinyi mnafanya utafiti
Saa nyingine hata ikiwa ndefu sana pia hapo huku unaweza ukaikata.
Sijui,
Unakata tu, haina shida.
Unajua kwa
Haina shida.
Yani hakunaga utaratibu.
Kwa hiyo tunaona tunapootesha jamani. Haina shida. Kama ina mzizi mirefu sawa, unaweza ukatrim kidogo.
Unaweza ukatumia na nini?
Kwa hiyo tunaweza tuka practice kuotesha hapa.
Lazima.
Kuweka mwelekeo sawa wa mizizi ili ikavunjika.
Inabidi weje? Inabidi
Ikae chini, mizizi na iko afraid of lights, kwa hiyo lazima ikae chini. Ifiche.
Like that.
Yaani ukitumia mkono tu unaweza ukasababisha ikajikunja kwa kuvunjika.
Ikaja juu.
Ika crack tu bila sisi kujua.
Tosha.
Tosha kazi. Kitu iko very delicate.
Kuna hii hapo umeacha.
Lazima iangalie chini.
Hii mimi hata sitaki kuangalia kwa sababu
Unasikia wanakwambia unaambiwa agiza Amazon.
Kwa nini tu hatuna? Muulize mtaalamu ametoa wapi?
Tuendelee,
Muulize mtaalamu ametoa wapi?
Hapo ukitumia kidole.
Hizi hapa.
Tumia kidole. Nyanya
Sasa kwa ajili ya labeling. Lazima uweke
Kwa ajili ya kuandika.
Sio kwa ajili ya hapa.
Sio kwa ajili ya kuoteshea.
Nifikiri kwa ajili ya kuchokonoa.
Kwamba ni aina gani.
Na kuoteshea unatumia hata kijiko.
Hata kijiko.
Kwa nini
Hata kijiti tu.
Kwani labeling nikichukua karatasi nikaweka salt
Sisi hatuna miti, tunayo. Si miti tunayo.
Nikaweka salt tape yangu pale nikaandika.
Kwa nini hatuwezi?
Jamani, sio lazima uoteshe kwa mwalimu. Yaani kuotesha wewe mwenyewe utakavyoona urahisi wako. Unaweza ukatumia hata kidole. Sio kwamba kama hauna hichi unashindwa kuotesha.
Oh, mimi nifikiri kama huna hichi.
Au kijiti kingine unaweza
Hata kijiti.
Lakini kitu ambacho kiko sharp ni kizuri zaidi kwa sababu kinasaidia ile mizizi kuielekeza pale.
Sawa. Maua mazuri.
Lakini lengo la hicho kijiti sio kuoteshea.
Ukishaotesha vitu vyako,
Kulebo nini?
Kuandika
Ukishaotesha.
Lazima uweke tarehe.
Kila tray.
Kila kitu.
Kwa sababu unaweza ukawa na aina hata 10. Usipoweka na hii
Chukua makapeni.
Hata pale kwenu wakati nasia miche inaandikwa Ibrahim Show aina na aina ya mbegu.
Sasa mzee utaamini kile kimbao sisi hatutengenezi. Utaamini?
Okay.
Na ile tarehe ambayo
Umeotesha.
Yaani unaweka lebo yako pale kwa sababu unaweza ukawa na aina mbalimbali.
Varieties.
Variety mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri, na mara nyingi watu wanachanganya aina. Unanunua kisukari kutoka maabara unakuta kumbe ni mshale. Sasa usipokuwa makini na kuweka hizo kumbukumbu ndio inatokea shida. Kwa hiyo lazima hakikisha kila unapootesha kitu kuanzia kule maabara kwenye chupa lazima ujue hii ni kitu gani. Watu mara nyingi wameuziwa vitu wameenda kule wamekuta tofauti kabisa. Kwa hiyo ni Yaani uwezo kanani bila kuweka bila Kwa hiyo baada ya hapa tunaweka kwenye room ambayo ni
Variation. Lakini lazima iwemo.
Sikilize jamani, sikilize.
Yaani baada hapa inaenda sasa kwenye humid chamber. Kuna watu wengine wanakuwa kabisa na screen house ambayo iko controlled.
Yeah.
Kwa hiyo yani ukiingia hata pale ndani huwezi kuspend 5 minutes. Unakuta temperature iko juu, yani hewa pale huwezi ukanani, kunakuwa na unyevunyevu wa kutosha. Sasa sisi hatuna, lakini tunatengeneza tu simple chamber kama hivi. So,
Na kuna nyingine naona kwamba zinakuwa kama zina sprinkler. Inakuwa inazungusha maji yanadondoka kidogo kidogo.
Mist,
Mist, eh?
Yani inakuwa controlled kabisa hiyo screen house wanaikuwa wamecontrol. Sasa kama hauna ile, ukiweka pale miche yako ina survive kwa kiwango kikubwa tu. Watu wanaohitaji hivyo, naona vitu vimewapa shida sana. Unaweza kwenda kutengeneza kiwango.
Mwalimu bado.
Tuko sawa sawa?
Tuko sawa sawa.
Tunaweka kwenye hiyo nani? Kwenye hiyo chemba yetu. Tukishaweka kwenye chemba tunafunika. Sasa hii chemba yetu tulivyotengeneza inategemea wewe umetengeneza ngapi. Hapo unaweza ukapanga tray hata ngapi. Zinaweza kaenda ukizipanga kwa kunyosha hivi zinaweza kukaa tatu, zinaweza kaenda hata sita kwenye hiyo chemba.
Samahani kidogo. Ikiwa kama hii chemba yangu nataka itumie tray nyingi zaidi, inafaa kutengeneza labda kama stage nani tofauti, kwamba labda naweza kuna shelf mbili tofauti ya chini na
Sidhani kama ina shida. Wewe ni mradi uweze kupata chemba ambayo itaactivate hiyo humidity. Ni wewe mwenyewe
Unajua, naomba nijibu mzee. Kwenye stage hii kinachotakiwa hapa ni kuform roots. Kuform active roots. Mizizi ambayo itakuwa inailisha migomba. Kwa hiyo stage kama hii mmea hauhitaji sana mwanga. Kwa hiyo unaweza kutengeneza kama shelf. Ikawa na juu na chini, rows juu na chini. Kwa sababu stage hii si kwamba mmea una majani ya kutosha ya kusema kwamba labda unahitaji mwanga kutengeneza chakula. Hapana, stage hii ni ya kutengeneza mizizi ile ambayo ni ya media hii. Kwa hiyo unaweza kuweka. Na pia uzuri wa hii unakuwa kama miche imejaa humu ndani. Itatengeneza tuseme modified environment nzuri, mazingira mazuri yale ya kumea kufanya nini, kukua, tofauti na hivi ambavyo tray moja imekaa.
Moist.
Kwa maana tray moja itengeneze microclimate humu ndani kote ni shida kuliko ni ambavyo zingekuwa tray nini nyingi.
Inategemeana.
Kwa hiyo ni vizuri kama tray zitakuwa nyingi zimejaa.
Na njia ya control hiyo humidity.
Njia ya kucontrol humidity, njia ya kucontrol humidity ni kama labda kufanya misting.
Tofauti na kuweka maji.
Kama hiyo huwezi, unaweza ukawa na water can. I mean, hii knapsack. Ukawa unapiga mist humu ndani baadaye.
Kwa ndani.
Kwa ndani. Si kunywesha kila saa, unapiga mist. Yaani kutoka vile fine drops zinakuwa zinatengeneza modified environment.
So naiangalia tu unyevunyevu wa kwenye karatasi yako.
Yeah, kwa hiyo kwa kujua kama humidity ipo ni kwa kuangalia water droplets huko juu.
Hizo za kwetu za kawaida.
Nylon ya kawaida hapana.
Lazima utafute.
Nylon kama labda tu umevua nani, umevua godoro, umetoka kununua godoro ukachukua ile nylon ukaivalisha.
Kuna zile nylon kama kutengeneza na solar dry.
Laini zile. Hizi kama hii kama ile pale inafaa.
Nakwambia makabila ya hovyo ambayo hayana maziwa
Hizi.
Masokoni yanauzwa huwa mara nyingi.
ndio ametoa kazi zetu.
Kwa hiyo na hiyo
Mwalimu, utakuta tu sokoni.
Sawa, sawa, tunamalizia maana inaona
Tusikizane basi.
Tupunguze vikao.
tumekuwa na vikao vingi, watu wameshachoka, wanaangalia nyumbani. Sawa. Kwa hiyo baada hapo inakaa ndani ya kitalu nyumba, si ndio?
Ndio.
Inakaa baada ya wiki mbili inatoka pale ndani kwenye humid chamber, inakaa sasa kwenye kile kitalu nyumba kwenye hali ya kawaida. Baada ya wiki mbili tena inahamia kwenye udongo sasa ule ambao tumeutengeneza, ambao tuna zile tube pale.
Ni Twende pale kwenye maji yale kama nani.
Ajefarms ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza Ajefarms. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora,
Timu ya wataalamu kutoka Ajefarms wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka Ajefarms unaweza yapata kupitia YouTube channel ya Ajefarms.
YouTube channel.
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search Ajefarms. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. Ajefarms, mashamba yanayotembea.